Ni mahafali ya 26 ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Kama ambavyo unashuhudia, watu wanazidi kutupia kutokea kwa mionekano ya kitofauti kuhakikisha kwamba wanaifanya siku yao kuwa ya kipekee zaidi. Na guess what, mbele yetu tupo na Mussa Waziri Gumbo ambaye yeye ni katibu tawala wilaya ya Kyerwa Kagera. Tunakwenda kuzungumza naye tusikie bajeti yake kwa siku hii ya leo pia itakuwaje, lakini pia namna gani anakwenda kutumia hiki ambacho anaweza kwenda kutunikiwa kwa siku hii ya leo. Kiongozi, habari yako?
Asante, habari za kazi?
Salama kabisa, umependeza sana.
Nashukuru, na wewe pia umependeza.
Asante. Pengine tuanze tu kwanza tukufanyie kwanza drip check.
Yeah.
Tukianza suti hapa mpaka chini, inaweza ikawa umetoboka kiasi gani?
Ni kawaida tu, 300 tu.
300 sio kawaida.
Asante sana.
Sawa, pengine kwanza kabisa mazingira yako ya kujifunzia ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kipindi chote cha mwaka mmoja, ni masters, umeyaonaje? Ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni ngumu kiasi gani kukamilisha lengo ama kufikia siku hii ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nashukuru uongozi wa chuo kwa ushirikiano mkubwa. Kimsingi changamoto ni za kawaida, lakini mazingira yalikuwa ni mazuri. Mimi nilikuwa nasoma online na ukizingatia Kyerwa ni mbali, ni kama kilomita 1500 hivi kufika hapa, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia nimefanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa mazingira yalikuwa ni mazuri, lakini pia ushirikiano kwa walimu walikuwa wanatoa ushirikiano mzuri, na ninaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee hivyo. Kwa kikweli kwa ujumla wake mazingira yalikuwa ni mazuri sana.
Pengine hiki ambacho unakwenda kutunukiwa siku hii ya leo, kwa sababu tayari ni uko na uongozi, unakwenda kukiapply vipi ili ukaweke kitu cha utofauti zaidi compared na wale ambao tayari wapo na wako na hicho kitu na wameshafanya mambo mengine makubwa tu?
Kwa ujumla mimi kwa majukumu yangu ni kuhudumia jamii. Kwa hiyo kwa haya mafunzo na hii elimu ambayo nimeipata nitaboresha utendaji wangu wa kazi, lakini pia ni haswa ni kuwahudumia wananchi, kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu kuwahudumia wananchi moja kwa moja, kushughulikia kero mbalimbali. Lakini kikubwa pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kushusha fedha hasa kwenye hivi vyuo vya kuanzia elimu msingi, lakini mpaka kwenye hivi vyuo vikuu na vyuo hivi vingine. Kwa hii inasaidia kuimarisha miundombinu, lakini pia wanafunzi sisi hasa ni watumishi tunapata huduma vizuri, lakini pia tunapata ushirikiano kwa wenzetu ambao mnafanya kazi.
Sawa, neno la kuwashukuru pengine wale ambao wamefanikisha mpaka wewe kufika hapa ulipo siku hii ya leo, unawaambia nini?
Mimi kwanza naendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nawaombea kuendelea na moyo huo wa ushirikiano, lakini hilo ni jukumu la uzalendo. Kama tunavyokuwa tunahamasishwa, uzalendo ni kipaumbele kwenye nchi yetu. Utapopata wanafunzi ambao wana uwezo mkubwa, watumishi ambao wana uwezo mkubwa, kwao ni rahisi kwenda kuhudumia jamii kule na kusonga mbele katika sekta mbalimbali ikiwepo maendeleo. Kwao ni jambo kubwa sana.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila laheri kwenye kuitumia hii masters yako.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, tuko pamoja. Asante sana.